Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Lakini tuelekee huko Berlin ambapo Ujerumani yakanusha Israel kufanya mauaji ya halaiki huko Gaza. Serikali ya Ujerumani imeipinga ripoti iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu ya Amnesty International iliyoshutumu Israel kufanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Alipoulizwa kuhusu maoni yake juu ya ripoti hiyo ya Amnesty International, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani Sebastian Fischer aliwaambia waandishi wa habari kuwa anaamini kwamba kulikuwepo na nia kutokomeza jamii nzima ya Wapalestina. Hata hivyo, msemaji huyo ameeleza kuwa wanazichukulia tuhuma zilizotajwa ndani ya ripoti hiyo kwa uzito mkubwa na kwamba wanaendelea kuzichambua, lakini hawaamini kwamba Israel imefanya mauaji ya halaiki. Amnesty International ilichapisha ripoti yenye kurasa 300 kuhusu mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza, ikisema ripoti hiyo ilizingatia uchunguzi wa picha za satellite na ripoti za moja kwa moja za wakazi wa Gaza. Israel hata hivyo imekanusha ripoti hiyo na kuitaja kama ya uongo mtupu. Israel inadai kwamba haikufanya mauaji hayo, lakini shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeishutumu Israel kwa mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza wakati wa vita vyake dhidi ya Hamas. Shirika hilo limesema kwamba Israel imehusika moja kwa moja katika mauaji na kwamba hata katika maeneo mengi ya huduma za kijamii Israel imejihusisha na mauaji ya moja kwa moja. Ikumbukwe hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikiri hadharani kusema kwamba watawatafuta wapiganaji wa Hamas popote pale walipo, ikiwa ni pamoja ni katika majumba ya watu, akiamini kwamba kundi hilo la wapiganaji linaishi katika nyumba za raia wa kawaida. Na hivyo Israel itazingatia hilo na kufanya mashambulizi kila mahali. Majumba katika ukanda wa Gaza yanaonekana kuwa ni magofu na idadi ya watu wengi wameuawa, na hadi wakati huu inadaiwa kwamba mamilioni ya watu wamehama huko katika ukanda wa Gaza wakitafuta hifadhi. Lakini pia hata katika yale maeneo ya hifadhi ambayo watu wa Gaza wameyapata yamekuwa yakishambuliwa. Maeneo ya hospitali kama vile hospitali ya Adwan ni miongoni mwa hospitali zilizoshambuliwa vibaya na jeshi la Israel. Lakini pia katika maeneo ya shule na hata misikiti na makanisa vyote vimeshambuliwa katika ukanda wa Gaza. Lakini katika ripoti hiyo imeeleza zaidi vifo vingi vimetokea hasa kwa wanawake pamoja na watoto, lakini Israel inadai kwamba haikufanya mauaji hayo. Hata hivyo, walipokuwa wakiulizwa juu ya nani alifanya mauaji hayo, ikizingatiwa kwamba mashambulizi mengi yalitoka Israel na hadi katika ukanda wa Gaza, Israel imedai kwamba mashambulizi mengi yaliyofanyika ni kwa ajili ya mapambano dhidi ya Hamas na si kwa ajili ya mapambano ya raia. Hata hivyo, taarifa nyingi zaidi zimedai kuwa Israel imefanya mashambulizi, lakini ni mashambulizi ambayo kwa kiwango kikubwa yaliwagusa raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, raia walikuwa wakipiga kelele sana juu ya mauaji ya ndugu zao, na hili pia liliwapa nguvu wapiganaji wa Hamas, na kwamba hata wale wenye ndugu zao waliouawa waliiona Israel kama adui wao mkubwa. Ikiwa Israel inataka kupambana na Hamas lakini mauaji yanafanyika kwa raia, ni jambo ambalo kimsingi haliwezekani. Ni raia walikuwa wakieleza ni raia ambao walikuwa wakieleza katika ripoti ya Amnesty International juu ya madhila waliokutana nayo baada ya kufanyiwa mashambulizi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kadhalika, Israel haikufanya mauaji tu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini pia Israel imefanya mauaji ya kutisha huko katika nchi ya Lebanon. Haikuua tu wapiganaji wa Hizbullah, lakini pia iliua raia wasiokuwa na hatia. Inadaiwa kwamba hadi wakati huu zaidi ya raia 40,000 wameuawa na mamilioni ya watu waliondoka nchini Lebanon, na wakati huu wanaanza kurejea taratibu. Miongoni mwa raia ambao walieleza katika ripoti hiyo wanasema kwamba kila kukicha raia wanauawa, hakuna siku inapita bila kombora la Israel kuua raia asiyekuwa na hatia. Lakini yote haya yamefanywa na utawala wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa nchi ya Israel. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni Ujerumani kukataa kwamba Israel imefanya mauaji ya halaiki licha ya kwamba inadai kwamba itafanya uchunguzi. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza kile ambacho watakichunguza wao Ujerumani na kutoa ripoti yao mpya tofauti labda na ile ya Amnesty International.